Wetu uliye mkombozi, uliye Baba wa rehema, katika uaminifu na mamlaka yako. Asubuhi ya leo Bwana, tunakushukuru, twalibariki jina lako. Uaminifu wako Bwana umetulinda hata tumerudi tena katika nyumba yako na tumeiona siku nyingine tena. Bwana, kwa uaminifu wako wewe umepigana vita kwa ajili yetu, umesimama malangoni Baba Mtakatifu kututetea dhidi ya adui na maisha yetu yamesalimika. E Mungu, mitego yote mfalme na upinde wa adui umevunjika, nasi tuko salama katika uaminifu na mamlaka yako. Tumekuja kwako Baba, maana tunajua wewe ni Mungu wetu. Tumekuja kwako maana tunajua wewe peke yako ndiwe kimbilio Bwana. Wewe ndiwe uzima wetu na wewe ndiwe amani ya mioyo yetu. Pasipo wewe mfalme, sisi hatuwezi lolote. Tunakuheshimu, twalitukuza na kulibariki jina lako Baba. Tunapotakaza ukumbi huu asubuhi ya leo kwa damu ya mwanakondoo, mfalme wa milele, tukialika uwepo wako wa utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika ibada yetu siku ya leo, ukaweze kuhudumia maisha yetu. E Bwana Mungu wetu wa baraka, tunakuja kwako tukiomba msamaha kwa niaba ya sisi wenyewe tulio hapa na ndugu zetu ambao Bwana ni sehemu ya jamii ya Springs of Life ambao Bwana hawajafika. Tumekuja kwako Mungu tukijua ya kwamba Baba sisi sio wakamilifu. Tunaomba Bwana msamaha wako. Tunaomba Bwana ukaweze kuturehemu na kutusamehe katika maovu yetu Mungu e Mfalme, tutakasike kwa damu ya mwana-kondoo katika mawazo na nia zetu, ili Bwana tusimamapo mbele zako hata kuinua dhabihu za mioyo yetu Baba, tukaweze kukubalika katika uaminifu na neema yako. Asante Mungu wa baraka, asante kwa uaminifu wako, asante kwa msamaha wako, asante kwa pendeleo lako Bwana, asante kwa uwepo wako ulio mkuu, asante kwa kuanza pamoja nasi, asante Bwana kwa utakaso wa anga katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwaminifu. Tunakupenda Bwana, twalibariki jina lako na tunakutumainia kwa uaminifu na kwa mamlaka yako iliyo kuu. Baba Mtakatifu, tunatiisha kila mamlaka, tunatiisha kila maroho ambayo yametumwa Bwana kinyume mtakatifu na kusanyiko hili mahali hapa siku ya leo, kwa jina la Kristo Yesu, ukaweze kuwa pamoja nasi kwa damu ya mwana-kondoo. Baba wa amani, ukatuhifadhi na ukatulinde katika utayari wa kusikia na kuelekezwa na wewe, nafsi zetu zikaweze kupona, watu wako wakapata amani waingiapo mahali hapa, mioyo yetu ikatulia katika furaha na amani, maana Mungu unatupenda. Pokea utukufu na heshima kwa uaminifu na mamlaka yako, kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi. Baba, naomba nikiamini, amen. Thank you Lord. Neno la Bwana katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 20, neno la Bwana nasema, the Redeemer will come to Zion and to those who turn from transgression in Jacob, says the Lord. As for me, says the Lord, this is my covenant with them. My spirit who is upon you and my words which I have put in your mouth shall not depart from your mouth, nor from the mouth of your descendants, nor from the mouth of your descendants' descendants, says the Lord, from this time and forever. Kwa kuwa Bwana yuaja Sayuni ili akaweze kugeuza mioyo iliyoasi katika Yakobo, asema Bwana, ili Mungu mwenyewe akaweze kuliweka agano lake, na maneno haya atayaweka katika vinywa vyetu na kamwe hayataondoka. Yatakuwa kwetu, yatakuwa juu ya vizazi vyetu na vizazi vya vizazi vyetu, kwa utukufu wa jina la Bwana. So ningependa tu tukaweze kusimama mbele za Bwana asubuhi ya leo, tukaweze tu kuwa na wakati wa kumwambia Bwana tuko hapa. Tunashukuru Mungu ya kwamba umetuchagua katikati ya watu wengi Baba, sisi sio ya kwamba ni wazuri, si ya kwamba tumetenda mambo mazuri yaliyokufanya wewe ukapendezwa nasi, lakini kwa upendo wako tu na neema yako na kwa rehema zako Mungu umegeuza mioyo yetu kukuelekea wewe katika uaminifu wako. Wewe ndiwe msaada, Mungu wa baraka. Tumekuja kwako Mungu uliye mwaminifu kwa uweza, kwa ajili ya agano lako ulioliweka kupitia kifo cha mwanao msalabani, hata kutuokoa na kutusimamisha katika agano lako. Tumekuja Bwana tukijua kwamba Mungu si kwa ajili yetu, lakini Baba umeandaa baraka na agano hili Mungu juu yetu na hata juu ya vizazi na juu ya vizazi vya vizazi vyetu, katika agano lililokuu katika jina la Yesu, katika uaminifu wa Bwana. Asubuhi ya leo ni wakati wa maombi ya utangulizi ambayo kila mmoja aende mbele za Bwana kuinua moyo wake mbele za Bwana katika uaminifu, kumimina moyo wako mbele za Bwana, kutukuza Bwana katika ukuu wake na katika mamlaka yake. Yeye aliyetuokoa, aliyetuhurumia, yeye aliyetuhesabia haki, yeye anayetupenda hata licha ya madhaifu na maovu yetu, lakini yeye hajatuachilia mbali, ametukumbatia katika uaminifu na mamlaka yake katika jina la Yesu. Baba, katika uaminifu na rehema zako tumekuja Bwana asubuhi ya leo katika upendo na katika mamlaka yako iliyo kuu, kwa kuwa Baba wewe ni baba yetu, kwa kuwa wewe ni kimbilio na msaada wa kweli, kwa kuwa wewe ni mwamba wa uzima, kwa kuwa wewe ni rafiki, kwa kuwa wewe ni faraja. Mungu usiyebadilika na kuliondokea agano lako, wewe uliye mwingi wa rehema, Mfalme, tumekuja asubuhi ya leo katika uaminifu na mamlaka yako Bwana. Ninajua Mungu wewe ni baba yetu, mfalme wa milele, mtakatifu uliye mkuu, uliyeziweka misingi za mbingu na nchi katika uaminifu na mamlaka yako Bwana. Wewe umetukuka juu ya falme zote, umetukuka juu ya mataifa Bwana, umetukuka juu ya watawala, umetukuka juu ya hekima yote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mkuu katika utukufu na heshima, wewe uliye kimbilio na tumaini Bwana, wewe uliye mwamba wa wokovu katika uweza na heshima, wewe usiyebadilika katika mamlaka yako Mungu, wewe uliye mtakatifu e Bwana, unayetupenda Mungu hata katika maasi yetu Mfalme, wewe ni mwingi wa rehema Mfalme, hata katikati ya hasira zako Mungu umetuhifadhi kwa ajili ya rehema zako. Baba, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tukitangaza kwa uaminifu na rehema ya kwamba wewe ni msaada, ya kwamba wewe ni Mungu wetu, ya kwamba wewe ni tumaini letu Jehova, ya kwamba wewe ni msaada, ya kwamba wewe ni mwaminifu Mungu, ya kwamba wewe umetukuka, ya kwamba wewe ni Simba wa Yuda, ya kwamba wewe ni tegemeo Mungu, ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme, ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, ya kwamba wewe ni tegemeo Mungu, ya kwamba wewe ni mfalme wa amani, ya kwamba wewe ni msingi wa imani yetu Bwana, ya kwamba wewe ni baba yetu katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, wewe uliyemwaga damu kwa ajili ya maisha yetu, umetukuka kwa ajili yetu Bwana, katikati ya uzuri na wema wako Mungu Baba, umetusamehe katika maovu yetu, katika upotofu wetu Bwana, katika mfalme upumbavu wetu, wewe hautatuachilia katika maangamizi Bwana, bali kwa moyo wako rehema Mungu umetuvumilia Bwana katika upotofu wetu. Ndipo sababu tumenyenyekea mbele zako tukilitukuza na kulibariki jina lako Mungu wa amani, katika uweza na mamlaka, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Unatawala kwa uweza na rehema, unatawala kwa mamlaka na tumaini lako lililo kuu, unatawala katika uweza na heshima, unatawala Mungu katika uaminifu na uweza wako ulio mkuu Bwana, ya kwamba mfalme, katikati ya hasira zako umekumbuka rehema zako Mungu, ndiposa umetuhifadhi Mungu hata katika maasi yetu Bwana, ni rehema zako zimetuhifadhi Mungu katika uaminifu na mamlaka. Nalibariki jina lako Mungu wa baraka, maana wewe ni mwema kwangu, kwangu wewe ni ngome na tumaini, kwangu wewe ni msaada wa karibu, kwangu wewe mfalme ni rafiki uliye mwema. Mungu usiyebadilika, mfalme wa amani, katika uweza na makusudi, katika pendeleo na uaminifu wako ulio mkuu, wewe unaweza na unatawala katika jina la Yesu.
Nguvu na heshima katika mamlaka na utukufu wako ulio mkuu. Wewe uliye mwema Mfalme, nalibariki na kulitukuza jina lako. Ninakuinua Baba, maana umekuwa pamoja nasi. Tumeona uaminifu wako Bwana katika rehema na fadhili katika mioyo yetu Mfalme, katika mahangaiko na fedheha za maisha tumeona wema wako Mungu, tumeona faraja zako Bwana. Mkono wako haujatuondokea Mungu, umetusimamisha Mfalme katika mamlaka na uaminifu wako ulio mkuu, maana wewe umetukuka katika uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa amani kwa ajili ya damu yako Jehova. Jehova, damu ya mwana-kondoo iliyomwagika Kalvari, damu ya mwana-kondoo iliyomwagika Bwana imetutakasa, imetuhesabia haki Mungu, imetusimamisha mbele zako katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema Mfalme, umetukuka kwa mamlaka na uweza, kwa kibali na pendeleo, katika uweza na rehema Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza, unatawala Mungu uliye mkuu, wewe uliye mchungaji, uliye kimbilio na tegemeo Bwana, uliye msaada wa karibu, Mungu unayeokovya Bwana kwa matendo yako makuu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Usiku ya leo Mungu, ninajua ni mkono wako ulio hodari ndio unaotusimamisha, ndio unaotuondoa Bwana mbali na mitego ya uharibifu, mbali na mitego ya kuzimu, katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza, unatawala katika rehema na fadhili, kwa uaminifu na uweza wako ulio mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa amani, wewe usiyebadilika Mfalme, tumesimama hapa Bwana tukitangaza ya kwamba wewe peke yako Mungu. Tunasimama hapa Bwana tukitangaza ya kwamba kando na wewe hakuna mwingine. Wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe kimbilio la kweli Bwana, wewe ndio uponyaji wetu, wewe ndiwe furaha ya wokovu wetu, wewe ndiwe amani yetu Bwana, katika mamlaka na uaminifu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa uweza na mamlaka yako Bwana, umetuhesabia haki Mungu, kwa ajili ya wingi wako rehema. Neno lako linasema Mungu, wewe ni mpole wa hasira, wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Katika wingi wako rehema Mungu umetushika Bwana, hautatuacha katika maangamizi, umetulinda kwa pendeleo na makusudi katika mamlaka na uaminifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni msaada wetu wa karibu, wewe ni mchungaji mwema, wewe ni kimbilio na tumaini Bwana, katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe msaada wetu Bwana, ni wewe wokovu wetu na tumaini, ni wewe ngome yetu Bwana, katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa ajili ya jina lako tumesimama, maana wewe ndiwe ulinzi wetu Mungu, umetutetea Bwana, tumeona uaminifu wako Mungu, tumeona ukituhifadhi, tumekuona ukitulinda Bwana, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukitusimamisha Bwana katika uaminifu na mamlaka. Umetutenga mbali na tauni, umetutenga mbali na mapigo Bwana ya magonjwa Jehova wa milele, umetutenga mbali na mafarakano, umetupa amani katika mioyo yetu kwa ajili ya ukuu wa mamlaka yako Bwana, maana wewe ndiwe Mungu uponyaye magonjwa, maana wewe ndiwe Mungu unayeokoa, maana wewe ndiwe Mungu uliye thibitisho la kweli, maana wewe ndiwe Mungu uliyeweza katika mamlaka na uaminifu wako ulio mkuu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaokoa Bwana, unatumisha, unabariki katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Mfalme, tunalibariki na kulitukuza jina lako katika upendo na mamlaka yako Bwana, katika rehema na fadhili Jehova, kwa ajili ya damu ya mwana-kondoo, kwa ajili ya mkono wako wa ulinzi, kwa ajili ya jeshi lako la mbingu, umeyahifadhi maisha yetu katika mamlaka na uaminifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza Mungu, unatawala kwa mamlaka na uaminifu, unatawala kwa rehema, unatawala kwa utukufu, unatawala kwa mamlaka, unatawala kwa uweza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili, unastahili Bwana, unastahili mwana kondoo wa Mungu, unastahili kwa uaminifu na mamlaka, kwa damu ya mwana kondoo Bwana wa rehema. Wewe uishie Mungu uliye Mtakatifu Bwana, unatawala anga, unahifadhi Mungu anga ya mahali hapa kwa ajili ya ibada. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema mfalme, kwa neema na mamlaka yako iliyo kuu, wewe usiyebadilika, wewe uliye msingi wa kweli, wewe uliye tumaini Bwana, uliye wokovu na uzima, uliye furaha na amani yetu Bwana, rila mosa ya rabaka, katika uaminifu na mamlaka yako Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo unatawala Mungu madhabahu haya, unatawala kwa wema wako, kwa moto wa Roho Mtakatifu unatawala Bwana, mioyo yetu unatawala katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Mungu, kwa rehema na uaminifu Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wetu Jehova, umenilinda Bwana, umenihifadhi Mungu, umenipa tumaini katika moyo wangu. Wewe ni msaada wa karibu, umenionya moyo wangu Bwana, umenielekeza kwa wema, kwa Roho wako Mtakatifu, umenithibitisha kwa wema katika agano lako Mungu. Nami niko hapa Bwana kutangaza fadhili zako, ya kwamba wewe ndiwe Mungu, kando na wewe hakuna mwingine, ya kwamba wewe ndiwe msaada na wewe ndiwe kimbilio Mungu, na wewe ndiwe Mwokozi wa kweli, wewe ndiwe mfalme wa falme, wewe ndiwe Mungu uliye juu ya miungu, uliye mtawala juu ya falme zote, katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana wewe hautatuondokea, wewe hautatuondokea Bwana, katika uaminifu na mamlaka, wewe hautatuondokea katika wingi wa rehema, wewe hautatuondokea katika mamlaka na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulindaye Yerusalemu, wewe usiyelala usiyesinzia, tunaliita juu ya jina lako, jina lako likawe hapa Bwana siku zote za maisha yetu na hata juu ya vizazi vyetu, katika mamlaka na uaminifu, maana wewe unaokoa Bwana, wewe unaponya, wewe unaweka huru Mungu, katika mamlaka na uaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Mungu. Maisha yangu Bwana wewe unayainua kwa uweza na kibali. Maisha yangu Bwana yamethibitika Mungu, katika uaminifu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Na kuja kinyume na kila mawazo Mungu yaliyo kinyume na maagizo yako, yaliyo kinyume na mawazo yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo hayatafanikiwa. Kila roho zilizo katika upinzani tunazileta chini katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Mungu, unatawala kwa mamlaka, unatawala kwa uweza, unatawala kwa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni kimbilio na msaada, mwamba wa wokovu, katika uaminifu na mamlaka yako iliyo kuu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni msaada katika uaminifu na ushindi, katika rehema na mamlaka, kwa ukombozi na uzima, katika mfalme wa maana anga imetakasika Mungu kwa damu ya mwanakondoo, anga imetakasika kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Wastahili kwa uweza. Rikanarabosaya rialalabosia rialakabosika rialabosaya rialarabosi rialarabosaya. Oh yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Zaidi yako hakuna, hakutatokea Bwana aliye kama wewe mtakatifu.
Oh yes Lord.
Yesu, pokea sifa Mungu.
Oh yes Lord.
Na kutawala Bwana. Ni nani katika jina la Yesu Kristo?
Unaweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Kwa kipindi cha dakika 12 zimesalia, nataka tukabidhi ibada ya leo mbele za Bwana. Tuzungumze baraka, tuzungumze ushindi, utembezi wa Roho wa Bwana ukaweza.
Siku ya leo Bwana akaweze kuhudumia maisha ya kila mmoja atakayeingia katika malango haya. Tuwafungue watu wa Mungu wakiwa manyumbani, wengine kuna visababu shetani analeta juu ya mioyo yao. Tuvunje kila minyororo, kila mawazo yanayoleta uzito katika mioyo ya watu wako, watu wa Mungu, katika jina la Yesu tuwaweke huru. Tutangaze ushindi wa ibada ya siku ya leo, utembezi wa Roho wa Mungu. Bwana akaponye, Bwana aokoe, Bwana akakomboe katika ibada ya siku ya leo kwa utukufu wa jina la Bwana. Ukanene kila ushindi wa Bwana juu ya ibada yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, tumekuja mbele zako, maana tunajua wewe unaweza, tunajua wewe ni mfalme, tunajua wewe ni mtetezi Bwana, tunajua katika hekima yako wewe unaweza na unayajua yote. Hakuna jambo lolote Bwana ambalo liko sirini, mfalme wa milele. Tumekusanyika mahali hapa, haiko katika desturi e Mungu, lakini tumekuja katika utayari wa siku ya leo, tumekuja katika upya wa siku ya leo, tumekuja katika mamlaka ya siku ya leo, tumekuja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tumekuja mfalme katika kibali chako, tukijua ya kwamba tumekubalika mbele zako Bwana asubuhi ya leo kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya ibada katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa Bwana tunafunika mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo, tunatakaza anga ya mahali hapa mfalme kwa wepesi mfalme katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tunatakaza anga katika jina la Yesu. Tunakuja kinyume na kila mawasiliano, kila sauti zozote zile zilizo kinyume na ajenda yako, zilizo kinyume na makusudi yako Baba, tunazinyamazisha, tunazifunga ya kwamba hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia Bwana kwa mwongozo wa Roho wa Bwana, tunajiachilia kwa mwongozo wa Roho wa Bwana katika ibada yetu ya siku ya leo, katika uaminifu na mamlaka. Tumejisalimisha kwako Mungu, tukijua ya kwamba Bwana wewe ni baba yetu, tukijua ya kwamba Bwana wewe ni kimbilio letu hata katikati ya madhaifu yetu. Tunajua Bwana wewe ni msaada na wewe ni mwaminifu uliye mwingi wa rehema, unayetusamehe hata katika makosa yetu, unayetuhesabia haki, unayetupa kibali kusimama mbele zako Mungu, hata kuinua mioyo yetu ya ibada, hata kuinua mikono yetu Mungu kwa ajili ya kulitukuza jina lako, maana wewe si mwanadamu. Katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana ukaweze kukaa katika hasira, lakini katikati ya hasira zako wewe hukumbuka rehema, hata kutenda mema juu ya walioasi machoni pako. Baba, kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya nafsi zetu tumekuja kwako tukitubu kwa kila maovu ambayo yanaweza kusimama na kuwa kikwazo Bwana kwa utembezi wa Roho wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaitakasa anga kwa uaminifu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mfalme, unatawala kwa mamlaka na uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni msaada, wewe ni Mungu wetu, unaweza, unatawala katika mamlaka na uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe, mwamba wa uzima, wokovu na mamlaka, katika rehema na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unatawala, wewe ni mtakatifu, wewe ni kimbilio, wewe ni uzima wetu Bwana. Ibada yetu Jehova imebarikiwa, tunatangaza ibada yetu imebarikiwa, ibada yetu imebarikiwa kwa ajili ya msamaha wako, kwa ajili ya rehema zako. Ibada yetu Bwana imepata kibali mbele zako Mungu. Ndipo Bwana tunachukua mamlaka kinyume na kila roho, Roho Mtakatifu wa kusitasita, roho wa kutoamini. Tunachukua mamlaka katika jina la Yesu kinyume na kila maroho yaliyo katika upinzani juu ya ajenda ya Bwana, juu ya kusanyiko la watu wa Mungu asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza ya kwamba hayatafanikiwa katika rehema na mamlaka, katika uaminifu wako ulio mkuu. Wewe ni mwema Bwana, kwa kuwa Jehova tunakabidhi ibada hii mikononi mwako Mungu, kwa uwezo na mamlaka yako ukaweze kudhihirika Bwana katika uaminifu na mamlaka. Tunakuja kwako Mungu, tunakuamini. Wafungue watu wako Bwana, wafungue watu wako walio na mioyo ya uzito, wafungue Bwana kila Sababu kila vishawishi Baba Mtakatifu ambavyo vinakuwa kikwazo katika maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema Bwana, unatawala kwa mamlaka katika rehema na fadhili, katika uweza na heshima. Wafungue watu wako Bwana, wafungue watu wako kutokana na kila visababu, kutokana na kila maroho, kutokana na kila mamlaka yaliyopinzani juu ya mamlaka yako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa asubuhi ya leo, imarisha mioyo yao katika mamlaka na uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, kimbilio na tumaini katika uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Unaweza, unatawala kwa uweza wako Bwana, kwa moto wako, kila maroho yaliyo kinyume na ibada yetu, yaliyo kinyume na kukusanyika kwetu, tunayaleta chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunayatiisha chini ya miguu yetu, hayana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ibada yetu Mungu imebarikiwa, ibada yetu Mungu imebarikiwa, maana wewe unaenda kukomboa katika ibada ya siku ya leo, unaenda kukomboa, unaenda kuinua, unaenda kubariki, unaenda kutenda makuu katika uaminifu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza Mungu, unatawala kwa wingi wa rehema katika mamlaka na uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu, wewe ni kimbilio, unaweza na unatawala katika mamlaka na uweza, kwa kibali na pendeleo, katika utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni kimbilio, wewe ni uzima wetu Bwana, wewe ni mamlaka, wewe ni furaha yetu katika uaminifu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Wacha moto wa Roho Mtakatifu ukaweze kushuka Bwana, kuteketeza kila maovu, kuteketeza Bwana kila maroho yaliyopinzani kinyume na Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mamlaka, katika uweza na neema yako wewe ukatawale katika ibada ya leo, ukaweze kutawala Baba, tukashuhudie ukiwaongoza wageni wengi kuingia katika malango haya. Tunawafungua wageni kutoka kusini, kutoka Baba mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini. Tunafungua malango, wageni wanaingia kwa uaminifu wako Bwana katika malango haya, kwa makusudi yako katika jina la Yesu, ya kwamba kila kipindi ambacho kinaenda kupita mahali hapa kimebarikiwa, kinaongozwa na wewe, kutoka maombezi haya hata ibada ya vijana, hata maabudu na sifa, hata neno lako Bwana, tunashuhudia Roho wako katika rehema na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante Mungu, maana umejitukuza katika mamlaka yako katika ibada yetu ya siku ya leo. Wewe ni mwaminifu na unatawala katika neema na rehema zako. Wewe unastahili Bwana, katika neema na mamlaka yako iliyo kuu. Wewe ni mchungaji mwema, msaada wetu wa karibu, katika uaminifu na mamlaka yako iliyo kuu. Bwana unaweza, sifa na ibada, heshima na adhama zikaweze kukurudia, kwa kuwa wewe ni mwema. Ibada ya vijana imebarikiwa Baba, kipindi cha maombezi kimebarikiwa Baba mtakatifu wa milele, ibada ya sifa imebarikiwa. E Mungu wa amani, hata mafundisho ya neno lako Baba yamebarikiwa, maana yako chini ya mwongozo na mamlaka ya Roho wako Mtakatifu. Siku ya leo ni ya kipekee, maana wewe unaenda kuponya, wewe unaenda kuokoa, wewe unaenda kukomboa, unaenda kujitukuza katikati yetu katika mamlaka na uweza. Baba, tumetakaza anga katika utayari wa kupokea kutokana na wewe katika jina la Yesu. Tumenyamasisha kila mishale iliyo kinyume na makusudi yako Baba, kila maroho yaliyo kinyume na makusudi yako juu ya kusanyiko la siku ya leo hayana mamlaka katika jina la Yesu. Tumewafungua watu wako katika wepesi wa kuingia katika nyumbani mwako kwa ajili ya ibada katika jina la Yesu. Asante Mungu mkuu, kwa kuwa wewe unatawala ibada yetu siku ya leo katika mamlaka na uweza. Sifa, heshima na utukufu zikawe ni kwako, maana Bwana unatupenda na mawazo yako ni mema. Pokea sifa na utukufu. Asante Mungu wetu, tunakupenda Bwana, twalibariki na kulimiki jina lako, maana wewe unastahili. Asante Bwana kwa kupokea maombi yetu asubuhi ya leo. Asante kwa kutufanikisha katika ibada yetu ya siku ya leo.
Asante kwa miujiza unayoenda kutenda katikati yetu siku ya leo. Asante kwa kuwafungua watu wako kuingia nyumbani mwako kwa ajili ya ibada. Asante maana strategy za kuzimu zimeaibika kwa jina la Yesu. Lolote lililo kinyume na ibada hii, Baba Mtakatifu, limeaibika, kwa kuwa kwa uweza na kwa mamlaka ya Roho wako Mtakatifu, Bwana uko katika utawala. Asante kwa ushindi, asante kwa uponyaji, asante kwa wokovu, asante kwa wageni, asante kwa neno lako la baraka, asante kwa kila kipindi, maana kiko chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Pokea sifa na heshima, maana Bwana unatupenda. Adhama na utukufu vyote ni vyako. Kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi, Baba tunaomba tukisadiki, na watu wa Mungu waseme amen. Tukampe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema tumpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani apende ama apende, mwaka huu kitaeleweka. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Bwana yuko upande wetu. Amina. Tunawafungua watu wa Mungu kwa lazima. Roho wa uzembe hatapata nafasi. Na angalia, tukifunga mwaka masaa kama ya haya asubuhi, karibu nusu ya kanisa wako ndani ya kanisa, maana Bwana anaenda kujitukuza katika mamlaka yake. Amen. Ningeomba vijana waweze kutake over. Jumapili nilitishika, maana tulikula takatao zao tano.